Whatever that you need in your life, it is hidden in your statement of faith. Ndio unaona watu wengine wakiambia Mungu, nakuomba Mungu, mwaka huu usiishe kabla hujanitendea jambo, na linatendeka. It is their statement of faith. Because in your statement of faith, that is where your trust is. That is where your belief is. You cannot have faith in what you don't trust. Hauwezi kuwa na imani na kitu ambacho hauamini. The reason into why we are so close to God, it is because we have faith in Him and we also believe in Him. Praise the name of the Lord. Tell your neighbor, my statement of faith. Bwana Yesu atukuzwe. My statement in faith. And when your statement of faith is strong, you will have something we call active faith. That is one type of faith. Active faith. Active faith means taking action and demonstrating belief through your actions. Bwana Yesu atukuzwe. Active faith. Some people who lived in this world brought it so good on how active faith should look like. One of those people were people like Mother Teresa. They showed us how. Lakini sasa Wakristo, imani ambayo tuko nayo inaenda ikikuwa weekend. Wĩtĩkio ũrĩa tũrĩ naguo ũrathiĩ ũkĩhũthagio, ũgathiĩ ũkunderetio, ũgathiĩ wagĩirwo kĩene, rĩa mũico ũrĩkoraga mũndũ ta Ibu ena kĩremba no ndarĩ wĩtĩkio. Praise the name of the Lord. Na kama kuna kitu nitakanya wana JCM ni kutembea na watu ambao hawana heshima na imani. Ambao hawana heshima na watu ambao hawana heshima na imani. Na ndio maana nilisema hapa, if you see someone who does not respect your spiritual father, they don't respect God. If you cannot respect your spiritual father, your statement of faith is not complete. Tembea na watu wanaoheshimu baba wako wa kiroho, baba wako wa imani. Ukitembea na watu ambao hawaheshimu Bishop Ben, hata nikikuhubiria hapa haitawahi ingia na haitawahi kukusaidia. If someone does not respect your spiritual father, that person will drain your capacity and you will become an empty Christian. Praise the name of the Lord. They will corrupt your ability in the active faith. Imani inayofanya kazi. Number 2, never walk with people who normalize sin. One of the statement of faith, usitembee na watu ambao wanahalalisha dhambi. The truth is truth. Lies are lies. Ukweli ni ukweli, hata ukataliwe na watu wote. Uongo ni uongo, hata upendwe na watu wote. Praise the name of Jesus. Si utuulize sisi watu ambao hawakujua, lakini siku moja tukajipata tunatembea na watu ambao huhalalisha dhambi.
Akuumize na ukweli kuliko apapase moyo wako na uongo. Utaingia jehanamu ukipapaswa. Hey. You better be left alone to accomplish the statement of faith than walking in a group that is walking nowhere in the journey of faith. Heri ubaki peke yako. Praise the name of the Lord. Hatuwezi tembea na watu katika imani ambao wanahalalisha dhambi. We are called in God so that we can be pure just like him. We are called through Jesus Christ so that we can show the value of the cross in Calvary. Kama Yesu alikufa kwa sababu ya dhambi zetu, tunafaa kuzipotelea kwa sababu ile gharama ilifanyika pale haitawahi fanyika tena. Kama utatembea na watu ambao wanakuambia tuguze hii dhambi alafu tutaenda kutubu, hao watu katika imani wanakupoteza. Hii ndio injili ambayo hampendi. Umodorete.